Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amewasimamisha kazi kwa miezi miwili maofisa 143 wa kutoza ushuru katika kaunti hiyo, akidai kuwa maofisa hao wamezembea kazini na kuchangia kupotea kwa maelfu ya pesa. Oparanya anasema kuwa kaunti ya Kakamega kwa sasa inakusanya pesa kidogo badala ya shilingi bilioni 1.3. Mawaziri wote wa kaunti na maofisa wa usimamizi wa wadi watasimamia shughuli hiyo kuanzia kesho. Oparanya amemteua afisa mstaafu wa halmashauri ya ushuru nchini Beatrice Memo kusimamia ukusanyaji ushuru katika kaunti hiyo.
We have started reorganizing the organizational structure. We have had the old organizational structure for the last 5 years. 5 years the first term and these 2 years. So the County Public Service Board, the new County Public Service Board, is now relooking at the structure and see that we have a structure that is more responsive to the people's needs. So that structure is being undertaken now, and I hope that in 2 weeks' time it will be ready so that we are able to fit the people we have in that particular structure.